Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mafundisho yetu ya Wagalatia. Leo tutaangalia Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mimi ni Mwalimu Mike.
Mchungaji Mmasa.
Tunafurahi sana ya kwamba unaweza kusikia mafundisho hayo, na tutaanza kama kawaida kwa kusoma neno la Mungu. Karibu mchungaji.
Wagalatia 5. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Chachu kidogo huchachua donge zima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Nami ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari ya kutahiriwa, kwa nini ningali ninaudhiwa? Hapo kwazo la msalaba limebatilika. Laiti hao wanaowatia mashaka wangejikata nafsi zao. Amen.
Kifungu hiki muhimu sana katika kuelewa mwenendo wa Kikristo, hasa katika uhuru wetu, na kifungu kifuatacho kitaeleza zaidi katika jambo la kuongozwa na Roho katika uhuru wa Kikristo. Lakini tuanze mstari wa kwanza. Kuna neno hapa ambalo mchungaji umeniambia watu wengi wanatumia sana, lakini mimi sikupata katika kamusi yangu, neno ungwana, na tulisoma neno pia katika sura ya 4 ambaye anatumia muungwana, na ulikuwa unaeleza maana yake, lakini hebu tusaidie kuelewa maana yake, labda kawaida, lakini jinsi inavyotumika hapa hasa.
Kwa jinsi ya kawaida, uungwana au mtu muungwana mara nyingi ni mtu ambaye anaunganishwa katika mwenendo wa wema, mwenendo wa haki, mwenendo wa kama ni mazungumzo basi mazungumzo yasiyoumiza wengine. Kwa hiyo huyu anaonekana ni muungwana katika hali ya kutenda, hali ya kunena na mwenendo wake kwa ujumla. Anapewa sifa ya kuwa mtu mwema, mtu wa haki. Mara nyingi kuna hiyo tafsiri na ndivyo tunavyotumia neno hili la uungwana, au kama ni mtu kumuita mtu muungwana. Lakini sasa katika kifungu hiki inaonekana maana yake ni tofauti sana na ile ambayo tumezoea tunapotumia neno uungwana. Uungwana katika Biblia hapa ni ya mtu huru ambaye si mtumwa. Kwa hiyo katika Kristo tunawekwa huru ili tuwe huru na sio watumwa. Kwa hiyo kuna tofauti katika mazingira ya Biblia namna limetumika na mazingira ya kwetu namna tunatumia neno uungwana.
Kwa hiyo hapa maana yake ni kuwa huru, na inasema Kristo alituandika huru, alituweka huru kwa ajili ya kuwa huru, na uhuru wake ambaye anazungumzia hapa ni uhuru wa mwana wa Mungu, jinsi Yesu alivyokuwa na uhuru, na anatushirikisha na sisi, na kwamba sisi sio tena watumwa wa dhambi, watumwa chini ya hatia au chini ya sheria ile ya Musa. Ndiyo sababu anasema simameni katika uhuru, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Mstari wa pili anasema mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno. Mstari wa tatu, kila mtu atahiriwaye lazima kutimiza torati yote ambayo tunajua haiwezekani. Mstari wa 4, ikiwa mnataka kuhesabiwa haki kwa sheria, mmetengwa na Kristo, mmeanguka kutoka hali ya neema. Kwa hiyo tunaona utumwa ule ambaye anataja mstari wa kwanza, kongwa la utumwa, Hasa alikuwa anafikiria wale wa Galatia ambayo walitaka kutahiriwa, walitaka japo ni watu wa mataifa, walitaka kujiweka chini ya agano lile la Sinai ambaye Yesu ameisha timiza na Yesu ameleta agano jipya, lakini walitaka badala ya agano jipya katika Yesu agano ile la Sinai. Na anasema utumwa huu utatokea katika kutengwa na Kristo. Kwa hiyo kuna nini hapa mstari wa 2 hadi wa 4 ambayo tunahitaji kusikia hasa katika jambo la kujaribu kukamilishwa kwa njia ya sheria?
Kwa sababu ya shida iliyokuwepo ya Wagalatia kurudi katika mafundisho yanayowaweka chini ya utumwa kwa kufuata sheria wakidhani kwamba itakamilisha Ukristo wao au imani yao, Paulo anajaribu kuwasaidia kwa mara nyingine tena kuwa ikiwa watafanya hivyo haitawasaidia na watajiweka chini ya utumwa, na kwa njia hiyo watakuwa wamejitenga na Kristo, wamejitenga na imani katika Kristo. Kwa hiyo mkazo huu ni tunauona katika umuhimu wa namna anavyowasaidia waache mafundisho yale ya kwanza ambayo yatawafanya wajitenge na Kristo, kwa kuwa watachuchumilia au wataweka nia ya matarajio ya kwamba kwa kadiri wanavyotimiza sheria basi wanadhani kwamba watakuwa sahihi, watakuwa sawasawa, watakuwa wanakamilika katika Ukristo wao. Lakini si kweli, si kweli. Matendo ya sheria hayamuokoi mtu na hayamuunganishi mtu na Kristo, bali ni imani katika Kristo kwa njia ya neema.
Na changamoto ni kwamba hawa Galatia kama watu wengi leo wanafikiri ni sawa kumwamini Yesu halafu pia na kuamini sheria na matendo ya sheria kama kutahiriwa. Lakini ukijaribu kuweka kitu pamoja na Yesu, unakana utoshelevu wa Injili, unakana uwezo wa Yesu kukuokoa. Ni kama ile ambapo Yesu anasema hamwezi kutumikia mabwana mawili, utapenda moja na kuchukia yule mwingine. Ikiwa unajaribu kuweka tumaini katika Yesu halafu na kitu kingine, hatimaye utamchukia Yesu na utaacha kumtegemea na utategemea kitu kile kingine ambacho hakiwezi kuokoa, ikiwa ni tohara au matendo ya sheria au vitu vingine haviwezi kuokoa. Kwa hiyo tunahitaji kuweka imani yetu na tumaini letu na kutegemea 100% katika Yesu na Yesu peke yake, mwanzo hadi mwisho kwa imani, halafu na tutaokolewa. Vinginevyo tunakana uwezo wa Yesu kutuokoa. Tunasema Yesu, wewe ni Mwokozi, lakini si kabisa. Tunahitaji wewe, lakini pia na tunahitaji kitu kingine. Tunapofanya hivyo, tunakana uwezo wa Yesu kutuokoa. Na kumbuka ya kwamba hasa shida ilikuwa kuwa na neema, halafu wakajaribu kuongeza kitu. Kuwa na imani na wanajaribu kuongeza kitu, sheria au tohara au kitu kingine. Na shida ilikuwa si kuanza katika Kristo, lakini kukamilishwa. Wakaanza na Kristo, halafu wanajaribu kuweka vitu vingine. Wakaanza kwa imani, halafu wanajaribu kumaliza kwa matendo. Wakaanza na Roho, wanajaribu kukamilishwa kwa tohara. Na Paulo anasema hapana, ni Kristo peke yake mwanzo hadi mwisho, ni neema peke yake mwanzo hadi mwisho, ni imani peke yake mwanzo hadi mwisho. Tukiendelea na mstari wa 6 sasa, anasema kitu ambacho ni muhimu si kutahiriwa wala si kutokutahiriwa. Okay, usijisifie kwa sababu hujatahiriwa, lakini jambo muhimu ni imani itendayo kazi kwa upendo. Imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa hii maana yake, mchungaji, ni nini?
Imani itendayo kazi kwa upendo ni imani ambayo inaonekana katika matendo. Kwa maana ya hili jambo la imani ni jambo la kwanza, lakini mtu akiwa na imani ni lazima imani hiyo ionekane, na namna imani hiyo inapaswa kuonekana ni katika matendo ya wema. Matendo ya wema ni uthibitisho wa kwamba huyu mtu ni mtu wa imani na ni mtu wa upendo. Kwa hiyo na imani ionekane katika upendo wa watu, vile wanatendeana wao kwa wao, na hii inaleta ushuhuda, na ndilo jambo ambalo linafaa sana kama anavyosema kwenye mstari wa 6 kwamba hayo mambo yote ya kushika sheria ya kutahiriwa au kutokutahiriwa si muhimu katika njia ya wokovu, isipokuwa iliyo muhimu ni imani ambayo ndani yake inazaa matunda. Na hata hapa tukumbuke kwamba kinachoanza ni imani, alafu matunda yake yanaonekana.
Anafuata. Na hatubadilishi kwamba inaanza matendo alafu ije imani. Matendo hayaleti imani, ila imani inaleta matendo. Kwa hii ni muhimu sana.
Na matendo hayo mema yanatokana na imani katika neno la Mungu. Kwa matendo hayo mema yatatokana na mafundisho ya Mungu juu ya jinsi ya kumwabudu Mungu, juu ya jinsi ya kuwapenda majirani na jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu. Matendo mema yanatokana na imani katika neno la Mungu, na atasema zaidi katika sehemu ya pili ya sura hii. Lakini tukifikiria zaidi jambo la imani, tukimwamini Yesu, na lazima kuamini neno lake. Kwa hiyo ikiwa tunamwamini Yesu na Yesu anasema kuna Mungu moja, tukimwamini tutaamini pia na tutasadiki Mungu moja. Ikiwa Yesu anasema, anatoa ahadi, nitakuokoa au nitakupa uzima wa milele, tukiamini Yesu basi tunaamini ahadi yake ya kwamba atafanya vile vile ambavyo anasema, na tunategemea kutupa uzima wa milele. Tukimwamini Yesu na Yesu anasema acha kusema uongo, imani yetu katika Yesu hapa ni nini? Itaonekana kwa utii. Tutaacha kusema uongo. Kwa imani katika Yesu itajitokeza kwa namna mbalimbali kulingana na neno lake. Ikiwa ni neno la kusadiki, tutasadiki. Ikiwa neno la ahidi, tutategemea. Ikiwa ni neno la kuongoza, tutafuata. Ni ngumu sana kuamini Yesu halafu na anapotuongoza kutokumfuata. Kwa siku zile Yesu anasema Luka sura 6, anasema mbona unaniita Bwana Bwana, lakini ninalosema hamfanyi. Kwa imani ambayo ni kweli itatokea katika utii na matendo mema, kwa vile ambavyo Yesu anatuambia. Na Yesu anasema hasa, anatupa amri mpya, kupendana. Na upendo huu Yesu alitoa mfano katika maisha yake, kujitoa nafsi yake kuwa fidia kwa wengi, kutawadha miguu ya wanafunzi, kuwa mnyenyekevu na mpole, kwa mtu ambaye anafundisha kweli. Alipoona kundi la wale watu 5,000, aliona ni kama kondoo bila mchungaji, kwa hiyo aliwafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona upendo katika maisha ya Yesu, kwa mafundisho yake, kwa mfano wake, na Yesu anasema kupendana. Kwa hiyo imani katika Yesu itatokea katika watu ambaye wanafanya nini? Wanapendana.
Huu ni ukweli ambao mara nyingi watu wengi tumechanganyikiwa katika kuuelewa na kuupokea kuwa sehemu ya maisha yetu kama watu ambao tunamwamini Yesu. Tuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kwenye maisha yetu, na katika kutendeka kwa mambo hayo inaonyesha kwetu kwamba tumeamini Yesu. Ni mtu anaona amemwamini Yesu kwa sababu amebatizwa. Ameamini Yesu kwa sababu anashiriki meza ya Bwana. Mtu anaona anaamini Yesu kwa sababu amefunga ndoa ya kanisa. Mtu anaona ameamini Yesu kwa sababu anaendaga kanisani kila wiki, na imetosha hiyo, kwa sababu ninafanya haya na haya, mimi ninaamini Yesu. Lakini kwa analosema Yesu, ili sasa tufuate, hii inaonekana ni njia nyingine tofauti sana, na hatujaielewa Wakristo wengi leo katika makanisa. Lakini mafundisho ya Biblia yana huu ukweli wa kumwamini Yesu na kufuata kile anachokisema, kwa sababu namna ya kufuata ndio inaonyesha umeamini, umeamini, una imani katika yeye. Lakini hii nyingine ni mapokeo, ya namna tunauona Ukristo, namna tunaliona kanisa, namna tunafahamu watu wa Mungu, watu wa kanisa. Lakini ni ufahamu ambao mara nyingi si unatokana na kusikiliza neno la Mungu na kusikiliza mafundisho ya Biblia, ambayo ni muhimu katika fundisho hili, ya kwamba imani ndani ya wale wanaoamini Yesu inapaswa iwe ni imani inayotenda kazi kwa njia ya upendo. Sasa ikiwa imani hii haionekani kufanya kazi kwa njia ya upendo, inakuwaje imani? Kwa hiyo tunaikana, haionekani kwetu, ni kama haipo, imepotea. Kwa hiyo sasa hii nafikiri kwa viongozi wa kanisa na wahubiri wa neno la Mungu bado tuna haja ya kufundisha zaidi jambo hili la imani katika Kristo, ili kuwasaidia Wakristo kusikia zaidi, na kwa njia hiyo Mungu anaweza kubadilisha fahamu zao na mitazamo yao na wakawa watu ambao sasa wanaweza kutembea katika njia ya kweli juu ya imani ambayo inafanya kazi kwa njia ya upendo. Kwa hiyo kuna kuchanganyikiwa kwingi bado namna ya kuelewa imani.
Na jambo kuu ni kulisha imani, kwa sababu ni imani ambayo itatokea katika matendo badala ya tu kujaribu kulazimisha au kuamuru matendo, lakini ukilisha imani halafu itazaa matunda, badala ya kubandika, kuweka matunda juu ya mti ambayo si ya asili, si ya yenyeji. Lakini ukiweka mbolea na ukimwagilia mti kwa ile ambayo ina afya, itazaa matunda. Paulo anaendelea sasa kuanzia mstari wa 7 kuonyesha umuhimu wa jamii ya Kikristo, na anasema ya kwamba ikiwa tunakubali uzushi na tunakubali hii hali mbaya ndani ya jamii yetu ya kanisa, hata kidogo itaanza kuambukiza wote. Kwa hiyo ni jambo si la mtu mmoja, lakini la kanisa nzima. Lakini naomba sasa tuje kwa mstari wa 11, halafu na tunapata habari fulani ya kwamba wanamshtaki Paulo, wanakuwa wanasema na hata na Paulo anahubiri jambo la tohara, lakini Paulo anasema hapana, na dalili au ushuhuda au thibitisho ya kwamba hahubiri tohara ni kwamba anaudhiwa kwa sababu anasema ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari ya kutahiriwa, kwa nini ningali ninaudhiwa? Yani anaudhiwa Paulo kwa sababu anaenda katika mahali pengi na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na wokovu ambayo unapatikana kwa neema na si kwa kufanywa Myahudi na kuingizwa chini ya agano la Sinai na kutahiriwa. Na walikuwepo Wayahudi ambaye walimuudhi Paulo kwa sababu ya ujumbe huu, na anasema lakini ninaudhiwa, maana yake ninahubiri tofauti na hawa watu. Halafu anasema hapo kwazo la msalaba limebatilika. Mchungaji, kawaida hatufikiria msalaba linaweza kuwa kikwazo. Paulo ana maana gani hapa anaposema kwazo la msalaba?
Anamaanisha ujumbe wa Injili ambao ndio alikuwa anahubiri na ndio kipaumbele chake katika huduma yake. Kwa hiyo ujumbe huu wa Injili ambao unaonyesha Injili ya neema kwa njia ya imani katika Kristo, mtu anaokolewa na anaokolewa kabisa. Anahamishwa kutoka katika ufalme wa shetani, dunia na mwili, analetwa katika ufalme wa Mungu kwa njia hiyo ya ujumbe wa neema, kwa imani katika Kristo. Tofauti na walimu wa uongo ambao wao wanaweza kukubali njia ya imani katika Kristo, lakini kana kwamba haitoshi. Ni lazima matendo fulani ya sheria yafanyike, na kwa njia hiyo sasa uthibitisho na ukamilifu wa kwamba huyu mtu ni Mkristo kweli utaonekana. Kwa hiyo njia ya msalaba, injili ya njia ya msalaba ilikuwa ni kwazo kwa wengine, na kwa njia hiyo Paulo alikuwa anaudhiwa.
Yeah, na hii Injili ambayo inasema Mungu atakurehemu na Mungu atahesabia haki wenye dhambi kwa sababu ya imani na kwa sababu ya neema yake, bado leo watu wengi wanaona ni kikwazo. Hata katika kanisa watu wengi wanakataa mafundisho hayo kwa sababu hawawezi kukubali kwanza Mungu atawapenda watu wabaya, lakini tunaambiwa Mungu aliupenda ulimwengu na alituma mwana wake kwa Mwokozi na ili watu wapate kuokolewa. Lakini pia kuna hofu, nafikiri, na hii hofu inakuwa kikwazo. Watu wanahofia ya kwamba ikiwa tunahubiri wokovu bila matendo, bila ulazima wa matendo ya sheria, basi watu watapokea wokovu halafu na wataishi katika dhambi. Lakini hii ni kinyume cha ile ambayo Paulo anasema hapa, kwa sababu anasema kuishi kwa dhambi ni utumwa na Kristo alituokoa kwa ajili ya uhuru. Kwa hiyo tunaweza labda kusema nini kwa watu wale ambao bado leo wanaona kikwazo katika Injili ya neema na neno la msalaba?
Nafikiri shida ya watu wa namna hiyo ni kukosa imani katika kweli, kwa sababu kuna injili za aina tatu ambazo zinahubiriwa kwenye majukwaa mengi ya wahubiri: injili ya mafanikio, injili ya miujiza na injili ya neema.
Injili ya neema inasema Yesu anafanya kila kitu kilichohitajika na Mungu kifanyike ili kumwokoa mwanadamu. Alafu mwanadamu anapaswa kuamini na kupokea ukweli huu wa kazi ya Yesu ili kumletea wokovu. Alafu injili ya mafanikio inasema ni lazima ufanye kitu ili ufanikiwe. Kwa hiyo wanawaza katika njia ya wokovu ni lazima mtu ahusike ili afanikiwe kuokolewa. Kwa hiyo kuna ile Yesu anafanya, alafu kuna hii mtu anapaswa kufanya ambayo ni matendo, ionekane katika matendo yake. Iwe ni matendo ya dini au iwe ni matendo mema yake anayoweza kuyafanya katika jamii. Kwa hiyo wanaona Yesu anafanya kitu na mtu afanye kitu ili mtu huyo afanikiwe, ni lazima ahusike kwenye kile ambacho anapokea. Kwa hii injili ya mafanikio. Hawa wa injili ya miujiza ni tofauti kwa sababu wanategemea kutendewa, lakini hasa wanaamini zaidi miujiza. Pasipo miujiza hao ni kama, yani ikiwa amempokea Yesu kwa imani, haoni kama ni jambo la muujiza kwake. Kwa hiyo bado haamini sawa sawa kwamba mimi nimeokolewa na ni kweli ninaweza kumfuata Yesu kwa njia hii, na huu ndio utakatifu. Kwa kuna shida kwenye majukwaa ya mahubiri, lakini ni kukosa imani ya ukweli wa neno la Mungu. Na hili ni jambo la kuhuzunisha.
Yeah, na ni kosa pia la kuamini uwezo wa Mungu kuokoa. Injili ni uwezo wa Mungu kuokoa, injili ya neema. Kukosa amani katika njia za Mungu kuokoa, na ndio ni jambo la kuhuzunisha.
Yeah, ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu imeshindikana kwa njia ya kushika sheria ili mtu kuokolewa kwa jitihada zake za kushika sheria, imeshindikana. Na Mungu ameleta njia ya wokovu ambayo hiyo ni kwa neema, kwa kumwamini Yesu. Njia hiyo tunaishika au tunaingia na kuhusiana na Yesu. Kwa hiyo sasa hii njia ya Mungu aliyokusudia ili sisi tuokolewe ndiyo ambayo wengi hatuamini. Na ni jambo la kuhuzunisha. Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona hapa katika kifungu chetu kusudi la Yesu ni kwamba tutakuwa huru, watoto wa Mungu wenye uhuru, na tunajua uhuru ulio kamili ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaweza kulinda na kutekeleza uhuru wetu kwa imani katika neno la Mungu, na kama jamii ya kanisa tunaweza kusaidiana katika uhuru huu wa kukemea dhambi, kutia moyo, kuendelea kushika neno la Mungu, kwa sababu uhuru wa kweli ni kuishi kama Yesu ambaye ni kumtii Mungu Baba. Kuna kitabu kizuri ambacho tunaweza kupendekeza na Martin Luther, na inaitwa Uhuru wa Kikristo. Tunaweza kusoma pale umuhimu wa uhuru, lakini pia wajibu wetu kama Wakristo. Sisi ni watumishi wa wote, katika uhuru wetu ni watumishi wa wote. Jambo la pili ambalo tuliona ni kwamba tunaokolewa kwa imani na si kwa matendo, lakini imani halisi itatokea katika matendo mema kulingana na neno la Mungu. Tusiweke imani katika matendo yetu kana kwamba ni hayo ambaye yatatuokoa. Yesu anatuokoa, lakini ikiwa tunamwamini na kufuata, tutaenenda kwa upendo kama yeye. Na hatimaye tunaona neno la msalaba, injili ya neema inaweza kuwa kikwazo. Je, kwako ni kikwazo? Au unaweza kujikabidhi kwa Mungu na kuamini neno lake la kwamba atakuokoa japo wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani na kuweka imani yako katika yeye. Shida yetu mara nyingi ni kwamba tunajisifia, tuna desturi, tuna tabia kiasili ya kujifanya sisi au kujiona sisi kuwa bora kuliko wengine. Halafu na tunapokubali hiyo katika imani yetu na katika makanisa yetu, tunaanza kusema mimi ni bora kuliko wale wengine. Halafu na kinachotokea ni kwamba tunaanza kufikiri Mungu hawezi kukubali hawa watu, hawezi kupendezwa nao. Halafu na tunakubali jambo la sheria au matendo kuharibu imani, na neno la msalaba kwetu sasa inaanza kuwa kikwazo.
Kwa hiyo hebu tushike Biblia, tusome Biblia kwa makini, tujaribu kuelewa vizuri na tushike ujumbe wa Injili pale pale kuhusu uhuru wetu, kuhusu neema ya Mungu. Halafu na jambo ambalo hatujasema lakini ni muhimu pia, mstari wa 5, kwa njia ya Roho Mtakatifu tunatazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Siku ya mwisho kuhesabiwa haki kwetu kutaonekana dhahiri kwa wote, na si tu kwa imani na si tu kwa Roho, lakini itaonekana hadharini kwa wote, na sisi tunatazamia hiyo. Kwa hiyo hebu vumilia katika imani hadi Yesu arudi. Karibu mchungaji, tuombe.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa nafasi hii ya pekee sana kwa sisi kutafakari na kujifunza kutoka kwako ya kwamba Yesu Kristo mwana wako wa pekee alikuja kutuweka huru ili tuwe huru mbali na utumwa wa dhambi na hukumu ya kifo. Tunakushukuru Mungu kwa kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya kwa ajili yetu, na kwamba sisi tunapaswa kuamini kazi hii na kuipokea kwa shukrani. Utuwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu ili ukweli wa neno lako ubaki kwetu na sisi tuendelee kuamini katika kweli hii, na jina lako liendelee kutukuzwa kwa ushuhuda wa matendo yetu yanayotokana na imani katika Kristo. Tunaomba hivi kwa imani katika jina lake.